Kulikuwa na uzalishaji hapa. Sawa hapa. Na lile dude la hapa mmelitoa, mliweka ndani. Na mhusika saizi ndio yuko wapi?
OC, tuambie briefly hapa.
Yuko wapi huyo bwana?
Ule miliki hapa. Unaye yupo.
Ndio tunashirikiana nao pamoja, mna wasiwasi wote.
Mzigo tumeuona ni mkubwa, lakini mazingira haya ya kuhifadhi kwa kweli hayatushawishi kuwa na kiwanda hapa.
Hayatayarishi. Hii hatusagi hapa tena. Mheshimiwa, hii hatusagi tena. Sasa uamuzi wako, graphite yupo, yuko Mbezi.
Sasa na huyu wa graphite huyu si yuko Mbezi?
Nafanya mimi sijampigia.
Na yeye mmempigia leo? Hajampigia. Wasidi ulimpigia yule wa graphite? Huyo hujamtafuta, atafutwe na yeye.
Sawa, hamna tatizo.
Timu yetu muangalie vibali vyote. Sawa? Kwa wahusika wote.
Sawa.
Tujue kwamba nani ana nini, na wewe tunataka ukate kibali cha kazi yako unayofanya hiyo.
Nitakaponielekeza nitafanya hivyo hivyo.
Kama ni TRA, kama ni nani, lakini usipokee vitu ambavyo, kwa mfano hii mashine ulinunua kwa ajili ya shughuli zipi?
Kwa sabuni.
Kwa sabuni.
Kwa kusaga sabuni.
Sasa wewe umenunua, unafanya shughuli ya sabuni.
Sasa ni mtu anataka mimi sababu ya shida. Mtu analetea sabuni nini?
Ndio makosa hayo. Wewe umenunua kifaa chako kwa ajili ya sabuni. Zinakuja kazi nyingine, ukiletewa hata mawe unasaga.
Hiyo haisagi.
Sasa mbona sabuni
Ila safa mimi nilikuwa sijui. Alafu ni laini sasa hii inaweza kusaga. Baadaye sasa ndio nikawa sawa.
Ndio makosa sasa. Yaani ukishakuwa na shughuli unayoifanya usiingize shughuli nyingine. Manake hawa jamaa leo tukiwatafuta naweza akasema mimi huo mzigo sio wa kwangu.
Hata washakubali kila kitu.
Mmenikuta nao? Wameshakubali.
Kwa sababu dokumenti zao zote zipo.
Eti wasidi wanakubali?
Mimi binafsi sijaona.
Huyu hajaona. Lakini
Lakini hebu eleza, lakini
Shaongea nao kaambia kimenuka huko.
nani alishaongea nao wakakubali?
Polisi huyu hapa.
tuliongea na kituo cha huyu hapa,
Polisi huyu hapa.
Yuko wapi?
kituo cha nini cha Chanika tushaongea naye.
Chanika huyu hapa huko.
Ambacho unatumia.
Bado tulikuwa na leseni, hali ngumu, ibidi tupate mbinu.
Tukafeli.
Lakini sasa hiki umekipata nini?
Serikali za mtaa hapa.
Mwaka gani?
Walivyoanza tu tukaenda
Walivyoanza tukachukua.
Sasa
sababu akadai kwamba si biashara kuanzia milioni 4.
unaona sasa, unajua ngoja niwaambie. Ndio hivi vitu ninavyouliza kwamba wewe unafikiri kwa biashara hizi unazozifanya hizi, hiki kweli kina nani, kina miti matumizi yake hiki hapa.
Ndio.
Yaani tuseme tu umiliki wa mashine hapa na mitambo na nini, hiki kinaweza kikafanya kazi. Lakini sio hivyo tu. Hiki ni vile vya kwanza kabisa
Ndio.
Sasa.
2018 tulitoa hapo katikati, si ndio? Na saa hizi tunatoa ya
Bado
Ingia.
nani?
havijatoka vingine.
Vimetoka. Vilitoka hapo katikati.
Wakasema kwamba wanabadilisha na majina sijui nini.
Huku hajatuletea.
Huku hawajaleta, huku kwetu hamna.
Sasa hizi ndio changamoto. Sasa na mimi kwa taarifa zangu, lakini
Sawa.
Ndio.
kwa taarifa zangu ndio maana nataka mimi mniambie ukweli.
Sawa sawa.
Sina nia ya mtu kumweka kwenye nani, lakini ukweli ukiueleza wakati mwingine unakuweka huru
Najua. Sawa sawa. Ndio inakuwa unakuwa uko huru.
Inakuwa huru.
na mimi unanirahisishia ninachotaka, kwa sababu wewe una mashine ndio, si ndio?
Sawa.
Na hii kama unavyosema kwamba sio mali yako, ni mali ya mtu alileta.
Ndio.
Tupe ushirikiano
Sawa sawa.
Sawa, hamna tatizo, hamna tatizo.
Sawa.
kwamba ni kweli Mheshimiwa DC walikuja hawa na walikuwa wakija wanasaga, wanapaki, wanaondoka, ili sisi tunaweza tukawapata mahali pengine popote.
Alifika. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Lakini usipotuambia sisi ukweli, na sisi kwa taarifa tulizonazo zile za ndani ni kwamba mzigo huu ulikuwa unasagwa na kuna watu wangu wengine wameshakuja hapa wakachukua mifuko hiyo ambayo ilikuwa inatumika kupaki.
Sawa sawa.
Ndio maana mimi kwenu ninahitaji mnipe ushirikiano.
Ushirikiano. Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Mengine haya yote yanaweza yakawa hayawahusu, kwa sababu unaweza ukawa na bidhaa hizi, una mashine hizi, si unaona kama moto hivi.
Ndio.
Hebu niambie, ungetokea moto hapa nyumba zote hizi zikaungua, eti OCD.
Sawa.
Nani angelaumiwa? Si ni wewe?
Ni mimi sasa.
Lakini wewe ukitupa ushirikiano, ni kweli Mheshimiwa DC, madude yamekuwa yakija, na kwa sababu sasa nimeelewa tumesha saga, lakini mmiliki ni fulani. Sisi hatuna shida na wewe. Inawezekana wewe uwezo wa kwenda kununua hilo godown na kuyananili huna, Lakini usipotupa ushirikiano tutasema kwamba huyu bwana
Sina. Zilikuja tani 20. Umeelewa?
Zilikuja tani 20.
Tani 20. Tani 5 amechukua, zilizobakia ni hizo hapa.
Kwa hiyo tani 20 zimebaki hapa tani ngapi?
Hizi na zile. Hizi hapa na zile pale.
Lakini zipo ambazo mlisaga ambazo
Tumesaga kidogo sana, si hii mashine imeshindikana bosi. Hizo hapa.
Haya nani? Inakuwa si jambo jema. Si unaona hii dudi inaonekana?
Yeah.
Amekuwa akifanya hii kazi, ni shughuli ya muda wote.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.